Habari, habari hii, habari ni njema tena, ni wakati umefika, Tanzania itasikia. Ni wakati umefika, dunia itasikia. Habari, habari hii, habari ni njema tena, ni wakati umefika, Tanzania itasikia. Ni wakati umefika, dunia itasikia. 2024 ni mwaka ulio na mambo makubwa. Iringa kwetu mkutano mkubwa umeshaandaliwa, Kihesa Net Event. 2024 ni mwaka ulio na mambo makubwa. Iringa kwetu mkutano mkubwa umeshaandaliwa, Kihesa Net Event. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa kwetu. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa kwetu.
Asante Mwokozi Yesu kwa kutuweka huru. Haleluya Bwana, nitakusifu milele.
Tumaini litasikika katika ndoa na afya ya kiroho. Kila nyanja itapona kupitia hilo tumaini, ni tumaini la milele. Tumaini litasikika katika ndoa na afya ya kiroho. Kila nyanja itapona kupitia hilo tumaini, ni tumaini la milele. Ni wakati umefika, Tanzania itasikia. Ni wakati umefika, dunia itasikia. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Habari, habari hii, habari ni njema tena, ni wakati umefika, Tanzania itasikia. Ni wakati umefika, dunia itasikia. Habari, habari hii, habari ni njema tena, ni wakati umefika, Tanzania itasikia. Ni wakati umefika, dunia itasikia.
2024 ni mwaka ulio na mambo makubwa. Iringa kwetu mkutano mkubwa umeshaandaliwa, Kihesa Net Event. 2024 ni mwaka ulio na mambo makubwa. Iringa kwetu mkutano mkubwa umeshaandaliwa, Kihesa Net Event. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa kwetu. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa kwetu. Tumaini litasikika katika ndoa na afya ya kiroho. Kila nyanja itapona kupitia hilo tumaini, ni tumaini la milele. Tumaini litasikika katika ndoa na afya ya kiroho. Kila nyanja itapona kupitia hilo tumaini, ni tumaini la milele. Ni wakati umefika, Tanzania itasikia. Ni wakati umefika, dunia itasikia. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa kwetu. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa kwetu. Ni wakati umefika, Tanzania itasikia. Ni wakati umefika, dunia itasikia. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa kwetu, ili usikose kupata tumaini la milele. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa kwetu. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa kwetu. Tumaini litasikika katika ndoa na afya ya kiroho. Kila nyanja itapona kupitia hilo tumaini, ni tumaini la milele. Tumaini litasikika katika ndoa na afya ya kiroho. Kila Nyanja itapona kupitia hilo tumaini, ni tumaini la milele. Ni wakati umefika, Tanzania itasikia. Ni wakati umefika, dunia itasikia. Jipange ili usikose upate tumaini la milele. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Tupatie uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa. Ndio maana mimi ninaajibika kuifanya kazi.
Luka, unajua sio kazi nyepesi sana kuweza kujenga moyo ambao umevunjika. Unajilazimisha tu kutabasamu ili tu watu wengine wasiweze kujua kama umevunjika moyo, labda una masononeko, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine ambao wanajifunza vitu kutoka kwetu. Kwa hiyo tukiwaonyesha huzuni na wenyewe wanavunjika moyo.
Ya, ni kweli, na mara nyingi mjenzi anapojenga jengo lake anakuwa na vitu muhimu vinavyohitajika kwenye ujenzi. Anakuwa na mchanga, anakuwa na simenti, lakini pia anakuwa na tofali kama anajenga ukuta, na ni lazima ahakikishe kwamba mchanganyiko wake wa mchanga, simenti na maji vimechanganyikana vizuri ili kupata jengo imara.
Na kwa moyo ambao na wenyewe umevunjika unahitaji vitu vitatu. Unahitaji neno la Mungu, unahitaji maombi, lakini pia unahitaji imani, kwa sababu imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Kabisa.
Kwa hiyo mtu anapokuwa na mchanganyiko wa hivi vitu vitatu, yule ambaye amevunjika moyo, hivyo hivyo inakuwa ni rahisi na wepesi sana kuweza kulipata tumaini ambalo ni jipya na tumaini la ufalme wa mbinguni.
Kweli. Kwenye teknolojia ya ujenzi tunaamini kwamba ili jengo liwe imara ni lazima tuwe na msingi imara. Ukitaka kuwa na jengo imara ambalo linaweza likadumu kwa muda mrefu ni lazima tuwe na msingi imara, na jengo letu litakuwa na nguvu na imara na litadumu muda mrefu.
Hata Bwana wetu Yesu Kristo aliwahi kufananisha mfano mmoja katika ufalme wa mbinguni. Kuna yule mtu ambaye alijenga msingi katika mwamba imara, na upepo na dhoruba na mvua vilipokuja, nyumba yake haikuweza kutikisika.
Kweli. Na wakati mwingine tunapopoteza matumaini, mioyo yetu inapokuwa imevunjika na kukata tamaa, wakati fulani tunajiuliza ni wapi tena tunaweza tukalijenga tumaini ambalo limepotea, lakini tunajifunza kwamba kama vile ambavyo nyumba inategemea msingi imara, na hivyo Yesu Kristo ndiye mwamba imara, ana uwezo wa kujenga upya tumaini ambalo linaweza likawa limepotea, na ndio maana tunaendelea kualika watu katika mikutano hii ya Tumaini la Milele.
Ndiyo. Hakika.
Kihesa 2024,
Tumaini la milele.
Tumaini la Milele.
Kihesa 2024. Hivyo basi leo ikiwa ni siku yetu ya 11, ni kukaribishe wewe ambaye uko hapa kabisa mubashara.
Kweli.
Karibu tena katika mkutano wetu mzuri kabisa wa Tumaini la Milele. Lakini pia hata wewe ambaye uko nyumbani umetenga muda wako mzuri kabisa kuweza kutazama matangazo haya ya moja kwa moja yanayokujia kupitia kituo bomba kabisa cha Star TV, lakini pia katika mitandao ya kijamii YouTube pia tuko mubashara. Usitoke kando ya televisheni yako, ndo kwanza tumeanza.
Na wewe ambaye uko hapa katika kanisa la Mkimbizi, endelea kukaa kwa utulivu. Mara tutakapotoka tu sisi hapa, Dr. Pasco ataingia moja kwa moja kuweza kutubariki. Na leo hatujajua atakuja na nini, lakini masomo ya afya ya akili, aina za maradhi ya akili ndilo somo ambalo Dr. Pasco atakuja kutufundisha.
Lakini pia na Dr. Shimbe tumekuwa naye, amekuwa akitufundisha masomo mazuri kabisa kuhusiana na mahusiano, familia, lakini pia na malezi. Siku ya jana ameweza kuzungumzia kuhusiana na mavazi, kwamba Roho Mtakatifu inabidi atuongoze katika uvaaji wetu, katika kutembea kwetu, katika kuongea kwetu.
Mavazi. Kweli.
Inabidi Bwana wetu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu akiwa rafiki yangu, akiwa rafiki yako, lazima atakuongoza katika kila jambo ufanye kipi.
Kwa kweli. Mungu atusaidie sana tunapoendelea na mikutano hii, Niendelee kualika na kuwakaribisha popote pale mlipo, wale wote mnaotutazama na kutufuatilia katika sehemu zozote zile kote duniani, mnaoendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia Star TV. Karibuni sana. Mimi naitwa Luka George, niko naye Jacqueline.
Upo na mimi hapa rafiki yako Jacqueline Valentine.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena mkutano. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ya 11. Tumebaki na siku chache sana, basi tumalize program zetu ambazo kila siku jioni tunasimama hapa kuongea kuhusu haya masuala mbalimbali. Tunamshukuru sana Mungu pia kwa nafasi ambayo anatupatia. Tunapata taarifa za watu wengi ambao wanatufuatilia, rafiki zetu, kwamba wanabarikiwa kwa kiasi kikubwa sana na mafundisho haya na masomo haya, na tunaamini kwamba yanakwenda kuwasaidia kuwa sehemu kubwa sana ya kuwafanya kuwa watu wa tofauti katika maisha yao. Basi tusimame tuweze kuomba. Tunakushukuru sana Yesu kwa ajili ya siku ya leo ya pekee sana. Wewe ni mwema sana na mkubwa katika maisha yetu, nasi tunatambua hivyo. Basi kwa jioni hii ya pekee tumekuja kwako tena kujifunza, tupatie uelewa wa katikati, nasi tukawe tayari kujifunza mambo ambayo huenda tunayafahamu katika namna zetu, lakini inakuja katika namna tofauti, na tukaweze kuona kwamba ni taarifa nyingine ngeni na pekee kuweza kuifahamu. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Siku ya jana tulizungumza kwa uchache dalili, na tuliangalia dalili kadhaa, dalili za awali, tukaangalia dalili za baadaye, na tulikubaliana na tulijifunza kwamba katika dalili zote ambazo tulijifunza siku ya jana, nyingi tumekuwa tukishuhudia ndugu zetu wanapitia, nyingi tumekuwa tukishuhudia jamaa zetu wanapitia, na tumekuwa tukihisi kwamba ni sehemu ya kawaida ya tabia zao, lakini kumbe ndo safari imeanza, gari ndo linaanza kuondoka taratibu, linaelekea huko linakokwenda. Na mwishoni tukaja kuona kuna dalili zingine za baadaye ambazo sasa anaanza kuwa tena sio mwanajamii mwenzetu wa kujihusisha na sisi, wa kukaa pamoja na sisi, na mwisho kabisa anakuwa amekwisha kuchanganyikiwa, anaona vitu ambavyo sisi hatuvioni, anasikia vitu ambavyo havina uhusiano na sisi tunavyovisikia, na anakuwa kabisa sio mwanajamii mwenzetu, maridadi wake unayumba kabisa, na mwisho labda ndo watu wanasema sasa tumpeleke hospitali. Lakini mchakato umeanza muda mrefu. Siku ya leo tutakwenda kuangalia maradhi ya akili. Ya dalili zile sasa zinatupeleka kwenye maradhi. Nataka tuangalie kwa uchache, tuingie ndani zaidi kuanzia jana ile, ili tuzidi kupata msingi mkubwa wa kutusaidia katika haya mambo. Katika haya maradhi tunasema yako makubwa ya aina mbili. Maradhi ya akili, yako maradhi ya akili ya kuchanganyikiwa na yako maradhi ya akili yasiyo ya kuchanganyikiwa. Yako ambayo yanaonyesha mtu yuko psychotic, amechanganyikiwa, na yapo ambayo mtu hatachanganyikiwa lakini ataonekana tu hayuko sawa sawa. Ukijaribu kuangalia hapo kwenye hiyo skrini utaona mengi sana ya kawaida kama 7 hivi, lakini kimsingi sisi wataalamu wa afya ya akili tunatambua maradhi ya akili yako mengi sana zaidi ya 300. Mengi sana zaidi ya 300. Na yanawasumbua ndugu zetu na jamaa zetu katika maisha ya kila siku. Hii sonona depression tunaifahamu na tunaijua maana yake, kwa sababu kwa sehemu kubwa ndiyo ambayo inaathiri sana watu, kwa sababu inamfanya mtu anakuwa na hisia ya kushuka. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa panic disorder, mtu anakuwa na hofu kabisa. Na kila siku tunasikia amepanic huyu, ameghadhabika, akafanya kitu cha tofauti. Mwingine unakuta kama ni ajali imetokea au kuna anaendesha gari, sehemu ya kukanyaga breki ndo anakanyaga kabisa mafuta. Sisi tutasema amepaniki zaidi. Sasa inakuwa katika mazingira kama hayo. Na mengine kama schizophrenia ambao ni ugonjwa mmoja wapo wa akili mkubwa sana ambao mtu anakuwa anachanganyikiwa kabisa, na ambao huenda ndo wengi mkiona mnasema kabisa yule, mpaka mnatamka maneno mabaya sana ambao sipendi kuyataja kwa sababu sitamani hata na nyinyi muyatumie. Huwa tunasema anaumwa akili. Nyinyi mna maneno yenu huwa mnapenda kuyasema, mnayafahamu. Na mengine mengi kama post traumatic, tulisema toka mara ya kwanza kwamba mtu amepitia matukio ya kuumiza, ameshuhudia mauaji ya ndugu zake wa karibu, ameshuhudia ndugu yake amefariki, na huenda ikamsumbua ikae inamjia kila mara baada ya kupita yale maeneo, akikumbuka hayo mazingira au akiona watoto wake au ndugu zake, Inakuwa inamrudia, kwa inamkosesha amani na umakini wake na umaridadi wake unaingia dosari. Lakini yako mengine kama bipolar ni mchangamfu kupita kiasi, wakati mwingine anakuwa mpole na vitu kama hivyo, na mengine dementia ambao mara nyingi inawapata watu wazima, anakuwa umri umeyoyoma, anasahau, anapoteza kumbukumbu, anakuwa mkali, anaghadhabika kirahisi, na mwisho maisha yanakuwa hayana umaridadi katika mazingira kama haya. Sasa haya ni kwa uchache tu, lakini demografia hii ya maradhi ya akili duniani inasemaje? Demografia tunajifunza tafiti ya mazingira mahali fulani na uwezekano wa tukio kama hilo kutokea. Ndio demografia ambayo tunaizungumza. Nimejaribu kuiweka kwa Kiswahili. Kwa hiyo mara nyingi tulisema maradhi haya yanawapata watu wote katika jinsi zote, katika changamoto zote za maisha ambazo wanapitia. Lakini mara nyingi maradhi ya akili yanaanza kuanzia kipindi cha kubalee kwenda mbele, na vijana kuanzia miaka ya kubalee ya mwanzo 18 mpaka 25 hapo. Hili ni kundi kubwa sana ambalo linapitia hii changamoto kirahisi, na wengi wanaugua sana. Utakubali kwa sababu ni kipindi ambacho wengi ndio wametoka kwenye utoto wanaingia kwenye utu uzima, mtanziko bado ni mkubwa, misongo ni mingi na matamanio mengi sana ya maisha na mambo mengi wanataka kuyafanya, na huenda wengine hata hawajatengenezwa vizuri kutosha kukabiliana na mikiki mbalimbali ya maisha. Kwa wengi wanapata hii changamoto kwa kiasi kikubwa sana ukilinganisha kwa vijana au watu wa umri kuanzia miaka 26 mpaka 40 hapo, 49, 50 kidogo asilimia yao inazidi kupungua na inazidi kupungua kabisa kuanzia 50 kwenda mbele. Na nyinyi mnajua watu wengi wakishafika miaka 40, 50 kwenda mbele wanaanza kupunguza matazamio makubwa sana ya mambo mengi, kwa sababu wanajua biashara yao imeshaisha. Kwa hiyo hutaki kuwaza mambo makubwa sana kwa sababu yatazidi kukuvuruga. Kwa hiyo wengi wanakubali kwamba ndo maisha yashanichiti, ishakuwa hivyo, sishafika huko. Lakini kijana akikaa hapa anajiona anaweza kaa rais wa nchi. Akikaa hapa anajiona anaweza kaa balozi. Vijana wana mawazo mengi sana. Wanawaza sana mambo makubwa sana mpaka wengine huenda wanapitiliza kabisa. Lakini umri unavyoyoyoma unakubali kwamba basi tena hiyo haitawezekana, anawatia moyo vijana wengine. Na wengine ambao wanapitia hizi changamoto ni wale ambao sasa hawajakubali kwamba wewe umri ushayoyoma. Kwa anang'ang'ania, mwisho naye mpaka vitu vingine vinachomokea huko huko na maisha yanakuwa hayana maana. Kwa hiyo tunasema vijana wengi mara nyingi huwa hawatibiwi. Hawatibiwi kwa sababu ya namna ambavyo wamelelewa. Hivi mimi jinsi nilivyo hivi ninaendaje pale nikatibiwe hii changamoto? Kwa wengi wanang'ang'ana tu jinsi walivyo. Na wengi wanaingia mpaka kwenye utumiaji wa mihadarati katika namna kukabiliana na uhalisia wa ugumu ambao wanapitia. Kwa hiyo mitazamo yetu kwenye jamii inachangia kwa sehemu kubwa watu kupunguza kuja kutibiwa. Na mimi mara nyingi nimekuwa nikifanya hamasa katika vyombo vya habari na katika sehemu mbalimbali nikienda kupunguza unyanyapaa, ku break the stigma. Yaani ifike hatua tuone changamoto ya akili ni kama changamoto ya mwili. Kama mwili unaugua tunaenda kutibiwa, basi akili ikiugua tukatibiwe. Tusiishie kusema tu basi tupige maombi tu. Sasa tunapiga maombi lakini huku tunaenda hospitalini ili ile dawa ambayo mimi daktari nitaitoa basi iweze kusaidia huyo mtu akakae sawa sawa. Kwa hiyo maombi hayaondoi wajibu wa msingi wa mtu kwenda kutibiwa kwa wataalamu. Lakini pia demografia inatuonyesha kwamba jinsia ya kike, wanawake wanaugua kirahisi sana kulinganisha na wanaume. Na nini mnajua? Wanawake wako emotional sana tofauti na sisi wanaume, si ndio? Akivurugwa huko kazini huko, atarudi nyumbani atakusimulia mambo yote yaliyotokea huko kazini. Kwa hiyo inabidi naye mwanamume umuitikie tu hivyo hivyo, alafu baadaye ukimwambia lakini wale wote wa ajabu sana, tuliwe mke wangu haina shida, kesi imeisha, si ndio? Lakini anakusimulia maswaibu yaliyotokea huko, unajifanya unacheka cheka na simu yako, mwanamume si kesi inaanza nyingine mpya. Anakubadilikia na wewe uelewe mimi nimevurugwa huko. Kwa hiyo wako emotional sana. Lakini sisi wanaume tunakomaa na kung'ang'ana, tunakufa na tai shingoni kama Mjerumani, si ndio? Na ndio maana ni wanaume wengi sana wanajiua kirahisi katika hizi changamoto tofauti na wanawake. Akishasimulia huko akalalamika huko akiondoka imeisha. Ila mwanamume asemi, unamuona yupo tu, katulia tu. Ila akijipiga tukio anamaanisha, anapita na yeye. Lakini wanawake ataongea ongea, kesi imeisha, tutajua huyu anajifikiria vibaya, tutamwomba msamaha, tutaongea naye vizuri, utamtia moyo, utamkumbatia kama ni mke wako, kesi inaisha. Ila mwanamume ananyamaza. Na hii yote huenda ni kutokana na mambo ya kitamaduni kwamba mwanamume lazima ukomae. Tunalelewa toka tuko wadogo, we mwanamume unalialia kama mwanamke. Ni kauli mbaya sana katika malezi kwa sababu zinafanya mwingine ana udhaifu na lazima asaidiwe, lakini kwa sababu ameambiwa we ni mwanamume inabidi ukomae, basi inabidi akomae, lakini anakomaa kinyonge, mwisho anakufa ameganda na maisha yanakuwa magumu. Lakini pia tunasema kwamba Hii ni tafiti nyingine, nimeipenda sana jinsi ilivyokuja. Lakini pia demografia inazidi kuonyesha kwamba wanandoa, yani ukiingia kwenye ndoa ni kuingia kwenye changamoto. Kwa hiyo lazima ujipange kisawasawa, kwa sababu unaweza ukaugua akili huko huko kwenye ndoa. Umeingia kwenye ndoa, kuna mambo ya ajira, pesa ieleweki, mahitaji yanahitajika, watoto wamezaliwa, watu wanadai pampers siku hizi, lazima uwategemeze. Watoto wakiamka asubuhi wanapiga miayo, wanataka chai, hawajui kama wewe huna, wanataka cha mchana, cha usiku, hawakuelewa na kuona umelala pale nyumbani. Na wewe ndo baba mwenyewe, ndo breadwinner mwenyewe ambaye ndo utafanya kila kitu. Lazima ufanye namna. Mambo yakikaa vibaya lazima utaugua na mambo kama hayo. Kwa hiyo maisha yatazidi kuwa mabaya, na haya mambo yote yatapelekea mengi katika jamii, kwa sababu kuna mwingine anafikia hatua kama hizo mpaka anakosa usingizi. Tulishaongea kutokana na hayo maswaibu yote, si ndio? Lakini anafikia hatua kama hiyo pia kwa sababu hata namna yake ya kujichanganya kwenye jamii imekuwa dhaifu. Na tulishaongea toka mara ya kwanza, mjini ni connection. Kama una jamii kubwa inayokuzunguka ya marafiki, wewe ina maana utakuwa connected, watu watakuita kwenye dili mbalimbali. Lakini huna marafiki, una watu wachache, lazima hii changamoto ikupige. Mara nyingi tumekuwa tukijifunza kwamba katika dunia kuna aina mbili za watu. Kuna watu tunaita introverts na kuna extroverts. Introverts kwa sababu yeye sio mtu wa kujihusisha sana na watu wa nje, ana marafiki wachache. Introverts wengi wanapigwa sana na hizi changamoto. Hana wa kushare naye, hana wa kumwambia, ananyamaza tu hivyo hivyo. Na wengi utawakuta tu ni wanywaji wazuri sana wa vilewesho. Na wengi utakuta mpaka wanachanganyikiwa. Lakini mwenye marafiki, ukimvuruga huyu anaongea na huyu, ukimvuruga huyu anaongea na huyu, siku inaisha salama, si ndio jamani? Tulisema toka siku ya kwanza tunaweka mkazo kwamba maisha yalivyo na mambo mengi, inabidi taa zako zile za barabarani katika kichwa chako ziwe sawa, si ndio? Ukiona taa ya kijani unaibadilisha, nyekundu unabadilisha, na kwa nini? Huyu akikuvuruga unakaa na huyu, huyu akikuvuruga na huyu, unabadilisha badilisha, siku inaisha salama, unarudi nyumbani una nguvu tele, na sio unarudi nyumbani umeghadhabika. Kwa hiyo jichanganye, jihusishe na watu. Hata sisi slogan ya kanisa sinasema I will go, alafu anasema kwamba utajihusisha, si ndio? Sasa kujihusisha na Mungu, tunaanza kujihusisha na binadamu wenzako. Binadamu wenzako wewe mwenyewe huwataki, huwapendi. Saa ngapi unajihusisha na Mungu? Mungu wewe unamjua wewe. Tunaanzia na binadamu ili tusipate changamoto, kwa sababu maisha yana mambo mengi sana. Kinyume na hapo tutaugua. Katika kitu ambacho nataka niwaonyeshe, hii ndiyo dhana halisi inatuonyesha kwamba tukishindwa kukabiliana na mikiki ya maisha, dhoruba za maisha, social turbulences za maisha ambazo hazitabiriki kama mawimbi ya baharini, na labda una vinasaba vya changamoto toka umezaliwa una vinasaba, na mazingira environment vulnerability yake ni kubwa sana. Kuna wengine wanachanganyikiwa kama jinsi hiyo screen inavyoonyesha. Wengine wakichanganyikiwa, kuna mwingine akishindwa kukabiliana na hayo mambo na mazingira yanazidi kumvuruga, kuna mwingine anapata mabadiliko ya hisia tunaita affective disorder. Yaani hapa ndipo tunapata magonjwa zaidi ya 300 yote ambayo tumeyasema. Katika kuchanganyikiwa tumeshaona toka mara ya kwanza, huyu mtu atahallucinate, ataona vitu hatuvisikii, hatuvioni sisi, atasikia vitu, sensi zote zile tano zitakuwa zimevurugika, atapata hallucinations. Lakini katika kuchanganyikiwa kuwa psychotic, atapata kitu kingine tunaita delusions, delusional thoughts, imani potofu ambayo haina uhalisia. Yaani anaweza akaja hata akasema kabisa nimeongea na Yesu kwenye hii simu yangu na wote nyinyi hamwendi mbinguni. Sasa katika biblical perspective na theological backgrounds, hakuna mtu ambaye anaongea na Yesu kwenye simu na kuja kutuambia ameongea na Yesu kwenye simu kwenye zama zetu. Uongo kweli? Lakini anaamini hivyo kabisa kwamba nimeshaongea naye. Wewe uendi, wewe uendi. Anajiona yeye ana special power ya kipekee na nyinyi lazima mumsikilize. Unaona huyu huenda safari imeanza kwenda Dodoma. Katika affective disorder kuna wengine wanapata kitu kinaitwa mania, uchangamfu uliopita kiasi, au anaweza akapata depression, sonona. Kwa hiyo ina maana kwamba akipata hizi affective disorder inawezekana nikampa dawa. Ina maana ametoka kwenye line, nampa dawa kumrudisha tena kwenye line. Kwa hiyo kama ni anxiety nampa anxiolytics agents, namrudisha tena. Kama amepata depression nampa antidepressant agent, ni dawa, namrudisha tena kwenye line. Kama amechanganyikiwa namrudisha kwenye line, nampa antipsychotic medication, namrudisha kwenye line. Kwa hiyo utakuja kugundua kuna wakati mgumu sana wa kuishi katikati ya line. Line hii mnayoiona. Si umeona ilivyo ngumu? Unavutwa huku kikoba huku nini, unachanganyikiwa na kurudisha kwa dawa. Nikikurudisha kwa dawa unapata utimamu tunaita insight. Nikikurudisha kwa dawa na kupiga tiba ya pili tunaita psychoeducation. Nawaambia ndugu zako huyu anaumwa nini na kwa nini anakuwa hivi, huenda ni vinasaba vimechangia na mazingira anayoishi na matazamo yake ya maisha ni yamedanganyika. Okay. Kwa hiyo ndugu anaanza kuishi na wewe hivyo hivyo.
Wakikuzaibu kukurudisha rudisha. Yeye mwenyewe nampa tiba ya pili ya maongezi, psychotherapy, kwamba bwana sikiliza, jua namna ya kuruka madimbu, usikanyage maji. Mvua ndio ishanyesha hivyo, madimbu ni mengi. Anasema ni kweli. Kwa hiyo anagundua kabisa sasa hizi umevurugwa na uwezi kukabili huu ugomvi, tulia. Uwezi kupambana. Kinyume na hapo utapasuka. Ukipasuka umeshaugua akili. Wengine nikawa naambia maisha ni kama kucheza draft, si ndio? Ili uingie kingi si lazima uliwe kete, au nyewe sabato wa mchezo. Ili uingie kingi lazima uliwe kete. Sasa maisha ndio yako hivyo. Sasa unagoma kuliwa kete ili si unafungwa supa. Ukifungwa supa si ushaugua akili. Unagoma, sasa ndio ishakuwa hivyo. Kwa lazima ukubali kwamba maisha yako hivyo, afe kipa afe beki utapigwa. Ukipigwa unatulia. Alafu Mungu anakuja kukufariji. Huo ndio utaratibu. Na ndio maana tunaongea hizi habari ya tumaini la milele tukitambua katika haya maisha, haya mambo yote hatuwezi kuyapata kwa jinsi yalivyokuwa. Kwa hiyo mara nyingi tunasema mabadiliko haya yote niliyoyasema toka jana na leo nimekazia, yanaanzaga taratibu sana, yanaenda taratibu sana kama kupanda ngazi. Hayajagi ghafla. Yanaendaga taratibu. Ndio maana tukasema kuna zile dalili za awali na kuna dalili za baadaye. Na sisi kusema hivi ni kwamba ikusaidie toka dalili za awali zikianza tu, huyo mtu mumkabili, mumsaidie. Na sio mnaanza kusema ndivyo alivyo, wakinunaga huyo. We tunaisoma namba. Anatununia siku nzima. Yaani mtu ananunaje wiki nzima, nyinyi mnaishi naye mnamuona tu ni mtu wa kawaida. Anaumwa akili huyo, anaweza akawapiga tukio. Mama amevurugwa na mume wake ananuna wiki tatu. Wewe unaona mke wako yuko sawa? Haiko hiyo. Hata Biblia inasema kwamba lazima tupate kupatana na watu kila siku. Tafuta kuwa na amani na nini? Asa una amani asubuhi, mchana, jioni, wiki nzima, wiki ya pili utakuwa na changamoto ya akili. Unanuna. Watoto wakija, baba yenu huyo, huyu mama huyu asipotibiwa huyu, nyazi zitachomoka zote, atachanganyikiwa huyu. Asaidiwe mapema kabla mambo hayajaribika. Kwa hiyo tunasema haya mambo yanatokea taratibu. Taratibu, na ndugu na jamaa wataanza kumgundua kwamba huyu mtu hayuko vizuri. Na kufundisha haya mambo ni kusaidia muweze kugundua mapema kwamba sasa huyu hayuko vizuri. Mbona ni mtu wa ghadhabu haraka sana? Kitu kidogo tu kasharuka huyu kafika kule. Yaani hichi kitu si cha kujadili tu, haelewi. Azamia ni mimi mbogo. Sasa wewe mbogo, na wote tukiwa mbogo hapa maisha si yashatushinda. Wote mbogo kwa asili, wote ni mbogo. Lakini tunapambana kujishika ili mambo yasiharibike, si ndio? Eti mimi nimechafukwa sana. Unajua watu wote tuna namna ya michafuko lakini tumetulia. Sasa nawe shika vizuri michafuko yako, na wote tukichafuka hapa maisha yashatushinda. Na ndo mbinguni hatuendi, wote tunachomwa moto. Sasa lazima tusaidiane, usichafuke sana ili mambo yasiharibike na maisha yakawa hayana maana. Kwa hiyo tunatamani haya mambo tuyakabili mapema kuweza kutusaidia na maisha yalete maana na maisha yaonekane kwamba kweli nimeishi kwenye maisha ambayo nayafaidi na nayafurahia. Tunaishi na watu, lazima tutumie fursa kuishi na watu karibu yetu ili maisha yetu yazidi kuwa bora. Peke yako hutakuwa bora pasipo watu waliokuzunguka, na hawa watu waliokuzunguka hawa ndio Mungu kakupa. Yaani wewe hujachagua iwe hivyo. Kuna mtu ameandika barua azaliwe sijui wapi, si ndio hicho hicho ndo kilichokuja, unabidi ukubali. Na ukikikubali ndo maisha yanaenda, si ndio? Mwingine anagoma kabisa. Hata yeye mwenyewe akijitazama anakuwa hajipendi, yani mimi sipendagi jinsi nilivyo hivi. Ndio unaanzaga kuugua hivyo hivyo. Yaani ndivyo ulivyo hivyo, ukitulia ukijikubali basi maisha yanaenda. Wakija wengine wapende hivyo hivyo, watie moyo hivyo hivyo, waambie wewe hichi kitu unaweza sana, ndio maana unafanya. Tunafika kwa tunakofika, kwa sababu kinyume na hapo tutaona maisha hayana maana na mambo kama hayo. Na mwishoni tulisema kwamba tutaanza kuona dalili katika mambo mengi. Kutokea kwa hizi dalili mpaka kufikia hali kama hiyo, mwingine utaanza kumuona hata kazini tena sio maridadi, hapendi tena kwenda kazini. Akienda kazini mambo yanaharibika. Mwingine utaanza kumuona kama ni shuleni, hata ufaulu wake unafanya nini? Anaanza kuharibu masomo. Mwingine utaanza kumuona hata mahusiano hayawezi. Yaani unakutana na mtu ashaachana na wake kama watatu. Anasema watu wa ajabu sana wale. Sasa unataka kumuona si mwanamke mwingine. Yaani huyu ana rangi tu ya blue tu huyu, umemwacha mwingine rangi nyekundu. Wote wako hivyo na matatizo yao. Kwa hiyo utakuwa na changamoto. Kwa nini unawaacha wote au unatafuta kitu gani? Hicho hicho ulichokichukua ndio hicho hicho unakomaa nacho mpaka mwisho. Mungu anakutia moyo humo humo. Maana ndio msalaba wako unaubeba mpaka mwisho, si ndio? Hii sasa kila siku kanivuruga unaacha. Sasa huyu mtu mbona hana uwezo wa kuwa na long term relationships? Hana uwezo wa kutunza mahusiano, hawezi.
Na nyinyi mnafikiri ni kitu cha kawaida. Hata kule mwanamke anamvuruga, sio anamvuruga. Hata kama unavurugwa na mke wako lazima ujue namna ya kuishi naye, hakuna kuachana naye mpaka kifo kiwatenganishe. Huo ndio utaratibu. Kinyume na hapo utakuwa na changamoto ya akili. Hakuna kutoka. Kwa hiyo uingie taratibu kwa makini, ukijua kabisa naingia kwenye kitu cha kipekee. Kitakachotokea ndo mpango wa Mungu. Kwa hiyo Mungu aje kukutia moyo wakati unapitia pitia. Ukijitikiza sana utachanganyikiwa, tutakutana sehemu nyingine. Hatutaki kufika katika mazingira kama hayo. Lakini katika kitabu cha Isaya 41 fungu la 10, maneno mazuri sana ya kututia moyo katika dhoruba hizi zote, inatuambia usiogope. Aliyesema ni nani? Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja na wewe. Yaani wewe unavyoamka asubuhi, mchana, jioni, Mungu yuko pamoja na wewe, ametulia tu anakuangalia. Ukipigwa tukio yupo anakuangalia tu. Ukifanikiwa yupo tu anakuangalia. Huo si ndio utaratibu? Mimi niko pamoja na wewe, usifadhaike, usipate fadhaa. Fadhaa zetu zote zinaanzia wapi? Yaani hapa kwa lugha nyingine, kwa mimi ningeweza kusema kwamba usiugue akili. Yaani Mungu akasema usiugue akili, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, mimi ni Mungu wako niliyekuumba mimi, na tufanye mtu kwa mfano. Yaani mimi ndo niliyekuumba mimi, usifadhaike, nitakutia nguvu, nguvu ya ndani. Naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Hili ni tumaini kubwa sana la milele katika maisha ya leo. Uongo kweli? Tunasubiri nini na kwa nini tunakuwa na hofu katika maisha mazingira kama hayo? Lakini Warumi 8 fungu la 28, maneno machache ya Biblia yanasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote ambayo tunayaona katika maisha, hata mengine ambayo hatuyaoni lakini tunatambua yapo katika maisha, mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema katikati ya mabaya mengi unaoyashuhudia. Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Na wote tunataka tuamini tumeitwa kwa kusudi la pekee, na ndio maana tunaishi katika zama hizi, zama hizi zenye machafuko mengi, zama hizi zenye mambo mengi sana mabaya sana yanayovuruga, taarifa ni mbaya kila siku tunazisikia. Yaani kuna tisha kimsingi, simu tu ikiwasha tu kuna taarifa zinaingia na nyingi ni taarifa mbaya. Lakini Mungu yuko pamoja na sisi katika yote akitutia nguvu. Tunarudi katika hoja yetu ya msingi. Biblia inatambua maradhi ya akili ni changamoto ya dunia hii yenye dhambi. Dunia hii yenye dhambi ina mambo mengi kutosha kuvuruga watu utulivu wa akili. Na Mungu anatutia moyo kutuita wote kama wazazi na walezi tuzidi kushiriki mchakato makini sana wa kusaidia watoto wanaokuja kwenye jamii hii kuwaaminisha ukweli halisi kuhusu maisha. Ukweli halisi kuhusu maisha, kwa sababu hakuna mtoto mbaya kwenye hii jamii. Wabaya wote ni wazazi waliokuja kumleta. Yaani Mungu wakati anaumba akasema ni perfect, si ndio? Kwa wanazaliwa watoto wako perfect. Kwa mtazamo wangu mimi ni kama wanazaliwa wamefika 100%. Tunavyowalea ndo wanazidi kushuka tu mpaka kibale na kuvunja ungo, hana kitu. Akija mtaani akitishwa tu na katoto kadogo analia. Akili imeharibika. Hamkumwambia na yeye ni maridadi, hataki kutishwa. Mungu na awabariki sana. Simameni tupate kuomba. Tunakushukuru sana Yesu kwa nafasi hii nzuri na ya pekee. Endelea kuwa nasi katika vipindi vingine. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa kwetu.
2024. Tumaini la milele. Asante sana. Jioni ya leo tunaomba kwa ajili ya wasichana. Wadada, leo ni zamu yenu. Kweli wadada mpo katika mkutano huu, na mdada yeyote aliyeko nyumbani, mahali pa kazi, kokote uliko, au unatufuatilia kupitia simu yako, huu ni wasaa wa kuomba kwa ajili yako. Basi wadada mlioko Kihesa hapa tusimame. Yale maua, yale maua. Bwana wabariki sana. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya uwepo wako, asante kwa ajili ya matendo yako makuu unayoyatenda katika maisha yetu. Mbele yako tunao mama wa kesho. Mbele yako tunao mabibi harusi watarajiwa. Mbele yako tunao walezi wa watoto wa kesho.
Mbele yako tunao wale walezi na wazazi wa taifa hili. Mungu wa mbinguni, tunawaweka mikononi mwako, kawalinde na kuwatunza. Wapatie maamuzi sahihi, wapatie ustahimilivu katika umri wao wa usichana, wapatie juhudi ya kazi, wapatie maamuzi ya kuamua nini wafanye kwa ajili ya umilele wa familia zao na wana wao na watoto wao. Yesu, wakinge na maradhi, wakinge na majaribu ya yule muovu, wakinge na watu wabaya, waimarishe katika Bwana, kawafanye kuwa wadada wa maombi. Ni katika jina lako Yesu tunaomba, amina. Wapendwa, jioni ya leo tuna mada inasema wajibu wa mwanamke kwa familia. Wajibu wa mwanamke kwa familia ndiyo mada ya jioni hii. Nimepata maswali kutoka sehemu mbalimbali kuhusiana na mavazi, nami ninakwambia ukitaka ubarikiwe kwa mengi, kitabu kipo kinapatikana. Fanya mawasiliano kwa namba hiyo inayozunguka katika televisheni yako, kitabu utakipata na kinauzwa bei ya shilingi 12,000 tu, na ni kitabu kikubwa, kina picha za rangi. Lakini ni sambamba na hilo, naomba nijibu swali moja tu. Swali hili ni kuhusiana na uvaaji wa suti zenye drafti na shati yenye drafti na tai yenye malinda yenye maua. Kwa kweli hapo unakuwa mchafu. Usiwe na double patterns katika mwili wako, katika nguo ulioivaa. Kama koti lina drafti, shati liweze kuwa plain na tai inaweza ikawa na vidotidoti, bado utapunguza kuonekana na takataka nyingi kwenye mwili. Kwa hiyo double patterns ziepuke kwa kadri iwezekanavyo. Kimojawapo lazima kiwe na patterns au mistari au maua, na kingine kiweze kuwa plain, ndio unaweza kuonekana na muonekano mzuri. Basi tuendelee na mada ya leo, mambo ya kuzingatia kwa ajili ya mwanamke. Jambo la kwanza, jifahamu wewe ni mke wa aina gani. Wewe ni mwanamke wa aina gani au ni mke wa aina gani? Kabla hujaanza kupambana na mengine yote, mwanamke, jifahamu wewe ni mwanamke wa aina gani. Maana Mithali 14 mstari wa kwanza Biblia inasema, kila mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, mpumbavu anafanyaje? Anaibomoa. Je, wewe ni mwenye hekima au ni mwanamke wa aina gani? Lakini ukiangalia Mithali 12 je mstari wa 4 Biblia inasema, mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Mwanamke anayeaibisha. Wapendwa, ninakusihi dada unayenisikiliza na mama mwema, chunga kinywa chako, usimdhalilishe mume wako mbele za watu, wageni, rafiki zake. Katu usiingilie maongezi ya mume wako yanayohusiana na mambo ya kazini. Marafiki zake wamekuja pale nyumbani wanapiga story kuhusiana na mambo ya kazini, na wewe na mimi namfahamu huyo shemeji, unajua siku ile. Inaonekana mume wako anakuja kushare na wewe vitu vya ofisi na inamdhalilisha mwenzi wako. Kaa kimya, jali wajibu wako, ukihitajika utaletwa kuongea. Usichangie wala kuongeza chochote, maana hayakuhusu. Utakuwa ni mwanamke mwenye nidhamu ambaye Mungu anakutambua kama uaibishi. Lakini Mithali 9 mstari wa 13 mpaka 16, mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu, hukaa mlangoni pa nyumba yake juu ya kiti mahali pa mjini palipoinuka, apate kuwaita wapitao njiani waende moja kwa moja karibu katika njia zao, na kila aliye mjinga aingie humu. Yaani mwanamke mjinga anaalika wajinga wenzie na hawana msaada, na yeye akikutana na wale wenye uwezo mzuri wa kumpa changamoto anawachukia, anawafanya maadui. Usiwe mwanamke wa aina hiyo, uwe mwanamke mwenye kichwa kilicho wazi ambacho unaweza kujifunza. Utakapokosolewa nitakwambia mbinu ya kupokea kukosolewa na bado uweze kuwa makini. Haleluya. Biblia bado inaongea nasi, kitabu cha Mithali ya 31 inatupa sifa za mwanamke mwema. Ukisoma sura hii ya Mithali ambayo ni rungu letu la kutulinda katika changamoto zote, ni taji yetu jamani, ni kiongozi chetu wanawake. Mithali ya 31 mstari wa 10 mpaka 31 nasema mke mwema ni nani? Huyu anaaminiwa na mumewe. Nimetumia maneno ya ufupisho hapa. Anaaminiwa na mumewe na anapata mapato. Huyo sio mwanamke ambaye ni mvivu, anatafuta mapato, asubiri kuomba wala kuendelea kuwa tegemezi na kuendelea kulaumu mume wangu anihudumii chochote. Kwa kweli mwanamke wa aina hiyo sio wa kizazi hiki. Maisha ya sasa ni ya kushirikiana. Amina. Tushirikiane, maisha ni magumu. Fanya mazoezi, ikitokea mwenzi wako hana kazi au mambo yameenda ndivyo sivyo, uweze kumlisha na mkaendelee kuishi vizuri na familia. Habari ya utegemezi sio karne hii, maisha yamebadilika sana. Tafuta kile kinachoweza kuingizia kipato.
Ni mwema na ni mcheshi, ni mchapakazi, taa yake haizimiki, huamka kabla hakujapambazuka, akitafuta chakula kwa ajili ya familia yake. Na wanaamka mapema, ana njozi za maisha, maana Biblia inasema uliona shamba na kulinunua. Kumbe wanaonunua mashamba ni wanawake, sio wanaume. Halo. Mke mwema anawasaidia masikini, ni mbunifu, mumewe anajulikana malangoni, watakuwa wanasema huyu ni mama nani huyu? Mama John. Huyu ni mama nani huyu? Mama Abdalla. Huyu mama nani huyu? Mume wako anataja. Hivi ni mke wa nani huyu? Jina la mume wako litatajwa na kwa sifa njema, sio alitajwe kwa sifa mbaya. Mke mwema na nguvu, anajiheshimu, ufumbua kinywa chake kwa hekima, si vinginevyo. Na kama huna la kusema na ukijiuliza kabla ya kusema ukaona utakachokisema ni kibaya, ni bora ufunge mdomo, maana utakuwa yule mwanamke wa Mithali anasema mwanamke mpumbavu anapiga kelele. Lakini wanawe na mumewe umuheshimu. Jiulize nyumbani kwako, watoto wako wanakuheshimu? Je, mume wako anakuheshimu? Lakini mke huyu wa maana ambaye amejifunza semina hizi na katika mikutano hii, yeye anafahamu wajibu wake katika ndoa. Wajibu wa kwanza ambao ni biblical, ambao ni wa kibiblia, ni kumtii mume wako katika mambo yote. Waefeso 5:20-23. Tii, mwambie mwanamke aliye jirani yako, tii dada. Tii tu. Haufi, tii. Kuna faida tele za utii, maana Isaya 1:19 Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Tii ili ule mema ya nchi katika ile ndoa, acha ubabe. Tangu lini wewe umekuwa mwanaume tena ukawa mbabe na mangumi ngumi na utata utata? Ayo waachie wenyewe wale walioumbwa hivyo, sisi hatuko hivyo. Haleluya. Utii ni nini? Maana yake ni kutekeleza hata kabla hujaelewa. Huo ndio utii. Ukianza kuhoji tu umeshindwa kutii. Tekeleza kwanza, maelezo yatafuata baadaye. Aya, mme wangu tutaliangalia. Kisha unaliangalia baadaye, unakubali kwanza ili moyo wake ushuke na hatimaye mtalijadili, kuliko kugoma hata kabla hujaelewa, inakushindikana kutii. Lakini anamlinda mme wake. Mlinde mme wako dhidi ya watu wabaya, wapendwa. Mlinde kihisia, mlinde kimwili, mlinde, mpikie vizuri, umlinde. Bwana ameumba jambo jipya duniani. Yeremia 31:22. Mwanamke atamlinda nani? Sasa ulinzi naoongea hapa sasa sio uwe mama ambaye kila wakati unakagua simu. Jamani, simu ya mumewe ni bomu. Halo. Litakulipukia, achana nayo. Kila mtu ana ya kwake, amesajili kwa jina lake na wewe umesajili kwa jina lako. Kwa nini unaizumu? Eti Mama Shimbe alisema tulinde waume zetu. Sio kukagua simu, utapata pressure bure. Achana nayo. Haleluya. Kagua ya kwako, uwe na amani tele, amini. Yaani uwe akilini mwako tanguliza mume wangu ni mwaminifu hadi hapo nitakapomkamata. Sio sasa unatafuta kumkamata. Kila mmoja ana udhaifu wake, ukiamua kumkagua kagua hakuna aliyekamilika. Halo. Tulizana. Kama umenielewa nadhani umepata shule. Tulizana, chapa maisha, fanya kazi yako, keep yourself busy. Yaani jipe mambo ya kufanya ambayo ni ya muhimu ya kuza. Ukiendelea kukagua kukagua kukagua, eti unamuinda leo yuko na nani, leo anafanya na nini, leo rafiki yangu utapoteza muda wako bure. Jaribu kuchukua wasaa wako kutafuta mambo ya maana na ujali mambo yako ya maana kwa kutimiza wajibu wako. Wajibu wa kwake pia mwachie, maisha yako yatakuwa ya furaha wakati wote. Lakini mke mwema humsaidia mume wake katika kuleta maendeleo ya familia. Nimesema awali, uwe chapakazi, uwe unaingiza kipato, uwe angalau unafuatilia mambo ya maendeleo ya mume wako. Kuna wanawake wengi ambao ukimuuliza mafundi wa Kenya, jamani fundi, baba yuko wapi? Mimi sijui, mwenyewe ndo anajua. Sasa mama, nilikuwa nahitaji kuongea na mzee, amekuachia maelekezo yangu. Ah, mambo yenu hayo wanaume mimi siyajui. Wewe kuna siku hata rudi jioni ndio utakapoyajua kwa lazima. Nakwambia. Yaani kila kitu wakati mwingine sasa maendeleo hata ya malezi ya watoto ni changamoto, tutaongea. Unawachonganisha watoto na baba yao. Ngoja baba yenu aje leo mtamtambua. Nitamwambia yote mliyoyafanya. Wewe unamchonganisha mtoto na baba yake. Niliwaambia hapo wewe sio ndugu, lakini mtoto ni ndugu kwa baba yake. Halo. Wewe sio ndugu, lakini sio ndugu kwa mume wako, hata damu zenu hazifanani. Lakini yule mtoto wake ni ndugu kwa yule mtu unayemchonganisha naye. Tatua matatizo, usimchonganishe baba na mtoto wake. Haleluya. Lakini anamsaidia mume wake kuleta maendeleo rafiki. Lakini jambo lingine, anatunza nyumba. Mithali 31.
Wamefanya yote, lakini wewe umewapita wote. Sema wote. Kuna mambo kadhaa kadha wa kadha ya kushauri hapa ili kutunza nyumba yako. Pika chakula bora kwa familia yako, tena kwa wakati. Kuna kina baba wazoefu wa kupika saa 4 za usiku, watoto walishasinzia, baba anapiga miayo, akienda kunywa supu mtaani unasema baba anaenda kunywa supu, sisi tunakula dagaa. Akasubirije dagaa wako wa saa 4 za usiku? Na ugali ulio mkavu kabisa umekauka afu wa baridi, una koti juu. Wewe jiongeze, pika mapema chakula bora kwa ajili ya familia yako. Acha kwenda kuleta mihogo barabarani iliyofungwa na magazeti, unamletea mume wako. Hapana, sio dunia ya leo. Haleluya. Ondoa vyanzo vya msongo nyumbani kwako, lala mapema. Usipolala mapema kichwa kinavurugika, unakuwa na majibu ya mkato ya ajabu ajabu. Lala mapema, fanya kazi zako mapema rafiki. Lakini pamoja na kulala mapema, amka mapema. Biblia imesema zingatia usafi, mpangilio wa nyumba yako. Nyumba za wengi hapa, rudi nyumbani kwako, ona nisikiliza, utadhani kuna tetemeko la ardhi. Mashuka, manguo yamemwagika kitandani, nguo zilizoanuliwa, madodo, masufuria meusi hadi ndani. Shindwa kwa jina la Yesu. Shughuli zote unamwachia msichana wako wa kazi, nyumba haijulikani, nguo zinaanuliwa zote, na wale wadogo zake kaptula wa baba wanakusanya ndani ya chumba cha msichana wa kazi. Wewe hapana, ondoa misongo ndani ya nyumba kwa kuwa mama mwenye mpangilio, mama nadhifu, mama ambaye vitu vyake vinang'ara na kupendeza. Haleluya. Boresha mahusiano na Mungu, kisha utahusiana vema na familia na wanadamu wengine. Boresha mahusiano na Mungu, uwe mcha Mungu. Wewe ndiye mama mwenye gubu ambaye unahitaji kupelekwa kwa Dr. Pasco sasa ukahudumiwe. Kama unaumwa ijulikane, kama ni tabia badilika. Haleluya. Fanya kazi kwa vipaumbele. Mwanamke ana kofia nyingi ambazo anazo. Ana kofia kama mke, ana kofia kama mama, ana kofia kama bibi, ana kofia kama mwajiriwa, ana kofia kama boss, ana kofia kama rafiki, ana kofia kama mtoto wa mtu. Yeye ni dereva, yeye ni mama wa nyumbani, yeye ni mtu anayejitolea kanisani, yeye ni mtu anayejitolea kwenye jamii. Zote ni za kwako, na Mungu ameruhusu akijua wanawake vichwa vyetu na bongo zetu zina nyaya, tunaweza tukafanya jambo moja, mambo mengi kwa wakati mmoja. Tumia akili yako vizuri, jipange. Na wanawake katika Tanzania hii takriban 52% ndio nguvu kazi ya taifa hili. Takwimu kutoka katika idara ya kazi zinaonyesha kwamba 78.9 ya wanawake wenye umri zaidi ya miaka 15 wanafanya kazi, wanaume ni 86%. Kwa hiyo pamoja na haya yote ya kwamba wewe ni mfanyakazi, jipange, weka vipaumbele katika kazi zako. Katika utafiti uliofanywa juu ya wanawake ilionyesha vipaumbele kama ifuatavyo: Mungu kwanza, familia ya pili, marafiki wanafuata, nyumbani panafuata shughuli, huduma za kiroho zinakuhitaji kanisani, na kazi inakuwa ya mwisho. Wanawake walio wengi hivi leo kazi imekuwa ya kwanza, mambo mengine yananing'inia. Yeye ni kazi. Nikwambie, ukiugua unarudishwa ofisini au nyumbani? Nyumbani. Ukipata jeraha ukavunjika mguu au mkono, unarudishwa kazini, nyumbani. Ukistaafu unarudishwa wapi? Sasa bomoa ambapo utarudishwa, alafu ujenge ambapo watakutema ukishastaafu. Nyumbani kwanza, Mungu kwanza. Haleluya. Kisha familia yako inafuata, watoto na mwenzi wako wapewe kipaumbele. Changamoto yoyote ukipata, watampigia mume wako simu, hawatampigia bosi wako. Ukifariki, bosi wako hawezi kupanga unazikwa wapi, mume wako ndiye atapanga na watakuwa wanamuuliza yeye. Na kukumbusha, Dishiwa. Haleluya. Lakini Mithali 26:20 mpaka 22 anasema moto hufa kwa kukosa kuni. Usiwe kuni, acha ule moto ufe. Mithali inasema moto hufa kwa kukosa kuni. Na bila mchongezi fitina ukoma. Kama makaa juu ya makaa yanavyowaka na kama kuni juu ya moto, ndivyo mtu mgomvi achocheavyo uadui. Maneno ya mchongezi ni kama vitoweo, nayo husikia pande za ndani ya tumbo. Mungu akutie moyo rafiki, achana na lawama pamoja na kuto kujistahi, yani kutokuwa na self esteem. Huu ni utafiti sasa. Nasema kwamba wanaume wengi wanatoka nje ya ndoa kwa sababu ya low self esteem, yani kuto kujistahi. Lakini wengine ni matatizo ya kiroho, wengine ni tamaa, wengine ni kwenda kujaribu, wengine ni kuto kujiamini. Amesikia mtaani kuna mtu fulani anasifiwa ni mrembo sana na ni mgumu, anasema ngoja na mimi nikatest. Anaenda mpaka anatumbukia katika uzinzi. Lakini sababu iliyowafanya wengi watoe kwenye ndoa, karibu nusu ya waliofanyiwa mahojiano katika utafiti huu anasema nusu ya wanaume waliotoka nje ya ndoa walisema ni kwa sababu ya kutokuridhika kihisia. Mama ni kelele, mama ni mtata, mama haelewi. Wanasema rafiki, kuwa makini. Kama ndani ya kueleweki, hawa wenzetu ni wepesi kuweza kudhani kwamba kule ni nafuu zaidi, itakula kwako. Hivyo mama, epuka lawama, tuhuma zisizokuwa na mashiko, ukali, magomvi, vyote hivi ni kwa uangamivu wako mwenyewe. Aache ubaya. Petro wa kwanza 3:11. Uache ubaya rafiki, utende mema, tafuta amani na uifuate sana. Badili mtazamo, mwazie mwenzi wako mema. Wakati wote uwe mtu wa kumpongeza. Tengeneza orodha ya mambo mema ambayo ameweza kuyatenda kwa kutwa nzima, na hatimaye iwekee max. Jioni msomee zawadi ya ushindi. Amepata 100, alitandika kitanda, alikunja neti, alikusaidia kumwogesha mtoto. Max 10 10 mpaka jioni. Wow, una 100. Haleluya. Kwa kufanya hivyo unamtengenezea mtazamo ambao ni sawa. Ishi vizuri na wakwe zako, waheshimu na kuwajali. Yawezekana wakawa unakwazika kila mara. Uwajali, watendee mema na kuwanenea mema. Walimzaa yule kijana na kumlea na kumpeleka shule. Umekutana naye akiwa mwajiriwa, akiwa na kazi. Rafiki, thamini kazi na jitihada kubwa waliofanya wale watu, usiwaone ni wabaya. Mama mkwe amelea mtoto wake, kamnyonyesha miaka yote, mama hajawahi kumloga kwa manyonyo. Leo amekuwa mchawi baada ya kukuoa wewe. Oh, shindwa kwa jina la Yesu. Leo amekuwa mbea baada ya kuishi naye wewe. Hapana. Hakuna mkwe mbaya, ila ni huyu aliyeolewa ndiye mbaya. Kwani haujui kwamba unaenda kwa watu? Ukiwa ugenini unakaaje? Nini kaa mkao wa ugenini ili ukae vizuri na hatimaye uwe na amani. Haleluya. Natembelewa na mkwe wiki moja tu mmeshagombana, imeshindikana. Rafiki, haifai na si mapenzi ya Mungu. Tunza heshima ya mumeo kwa kuvaa vizuri. Hakuna mtu anayependa mke wake aonwe maungo yake ovyo ovyo kule barabarani. Tunza heshima ya mume wako, vya mume wako vionwe na yeye tu. Haleluya. Kila mmoja anaona vya hekaluni. Haifai. Haleluya. Penda ni ushauri, tenga fedha kidogo kwa ajili ya kutoka kidogo na mwenzi wako. Mini honeymoon. Itasaidia kupunguza matatizo. Unaenda bila mtoto, unaacha watoto nyumbani, mnaenda wawili tu, simu unazima. Yaani mna enjoy. Utashangaa hata kuomba samahani kwa jambo ambalo hajawahi kuomba samahani hata siku moja. Maana mko peke yenu. Haleluya. Uko bahiri. Safiri kidogo ili kujenga kumbukumbu chanya, missing sweet memories. Sasa kila siku upo, akupigia simu ya nini? Akuandikia ujumbe wa mapenzi wa nini? Maana kila siku upo. Nenda basi kidogo Gangilonga ili ukumbukwe kumbukwe. Haleluya. Lakini rafiki, epuka kuishi mbali na mwenzi wako kadiri inavyowezekana. Pambana, inaleta mashaka na maswali mengi juu ya uhalisia wa upendo wenu kama uko sawa. Na ikitokea mnaishi mbali, boresha mawasiliano, acha hasira za ajabu ajabu, acha kukurupuka ovyo ovyo, unavunja intimacy na matokeo yake mtaishi maisha magumu. Uwe mvumilivu kama penseli. Chongwa, kubali kufuta makosa, acha alama katika maisha ya watu, dumu na kuvumilia maji na kemikali mbalimbali. Na kuondoka na kuacha watoto sio sawa. Vumilia ule watoto wako. Haleluya. Stahimili unapokosolewa. Ndio sehemu yangu ya mwisho. Ninasema kwamba mtu anapokuja kukukosoa usije mzima mzima. Jambo la kwanza jiulize, huyu anayenikosoa ni mbobezi katika eneo ambalo ananikosoa kwalo? Ni mtaalamu? Kama sio mtaalamu, achana nalo. Jambo la pili, lifanye jambo kuwa la wote.
Mwachie muhusika pia mtazamo wake. Muhusika amenikosoa, mimi niko hivi na hivi, Mtazamo wake mpe 50% 50, baki nazo zifanyie kazi ili uweze kutembea na uweze kuinua kichwa. Haleluya. Jambo la tatu, tulia kidogo kabla hujatoa jibu. Na hatua ya nne, usipambane naye wala kukataa, sema nitalifanyia kazi. Maisha yako yatakuwa na furaha wakati wote. Pendwa, mwisho, omba sana, omba sana, omba sana. Mwanamke aombaye ana nguvu ya ajabu kuliko asiyeomba kabisa. Mungu akubariki sana na akusaidie kutilia maanani kila ulilolisikia lililo jema, na uishi maisha ya uaminifu hadi Yesu ajapo. Na Bwana akubariki sana.
Itasikika katika ndoa na afya ya kiroho. Kila nyanja itapona kupitia hilo tumaini, ni tumaini la milele. Ni wakati umefika, Tanzania itasikia. Ni wakati umefika,
Basi kwa heshima mkutano tusimame kwa ajili ya kufungua na wimbo wetu wa mkutano, wimbo namba 161.
itasikia. Piga pandana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itoe mwangwi sana vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Kuona machafuko twajua, Yesu yuaja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Maradhi, hofu hutuhubiri, Yesu yuaja tena. Taabu hutulilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Tukiendelea kudumu kusimama, tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayeketi mahali pa siri juu mbinguni, tunasema asante kwa zawadi ya uhai. Asante kwa mibaraka ya afya unayotupatia. Muda huu na wakati huu mtumishi wako anasimama mahali hapa kwa ajili ya kusema kile ambacho Kristo umemwandaa kukisema kwa wana wako. Mfiche nyuma ya msalaba wako, uonekane wewe ukisimama mahali hapa na kugusa mahitaji ya kila mmoja anayesikiliza vipindi hivi. Tunaomba tukiamini ya kwamba utatenda, ni katika jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila mmoja mahali alipo, mwambie mwenzako Bwana asifiwe. Unapomwambia Bwana asifiwe, aidha umsalimu hivi ama umsalimu kwa mkono ama umtingize, mwambie Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu sasa tusalimiane, tusalimiane sisi zote. Inua mkono wako tusalimiane hewani. Haleluya. Bwana asifiwe. Msalimu rafiki yako, mwambie Yesu anakupenda. Hata wale wako kule nyumbani wanatutazama, wanasikiza. Sisi ambao tuko hapa, wasalimu wale wako nyumbani, waambie Yesu anawapenda. Si umeona mahali wako? Si umewaona huko nyumbani wanatuangalia, wengine wanasikiza. Wapendwa, haleluya. Kwa siku ya leo na saa hizi, nataka tuweze kuangalia mambo matatu kwa urahisi, kwamba wewe na mimi tumeshauriwa kutoka mbinguni kwamba tuweze kuwa na uhusiano na Mungu, na Mungu aweze kuwa partner wako. Kama wewe ni mkulima, aweze kuwa partner wako, mlime pamoja. Kama unafanya biashara, aweze kuwa mwenzako, mfanye biashara pamoja. Hii inaitwa wekezo usiloweza kupoteza. Utanyang'anywa. Utaweka biashara na wengine, watakunyanyasa wakati mwingine. Siku ingine utakuwa mgonjwa, biashara itaharibika. Siku ingine utakufa, lakini kugawiwa sehemu yako ni kesi kubwa. Mungu anakuita jioni ya leo. Mungu anakuita jioni ya leo. Mungu anakuita jioni ya leo ili mfanye na yeye. Kama ni ukulima, mlime pamoja. Maji ni yeye atatoa, mchanga ni yeye atatoa, jua ni yeye ametoa, nguvu za kulima ni yeye, na kulinda shamba ni yeye, lakini mazao na faida yote anataka moja tu, uchukue tisa. Unaona kama hapo kuna ukweli? Nakuuliza, unaona kama hapo kuna ukweli? Ili uweze kujibu, tumuulize aongee nasi. Utubariki Baba, wakati umefika na saa ndizo hizi. Tunakuuliza unene nasi, tunakuuliza utubariki, ili tuweze kuweka katika uwekezo ambao hatutaweza kupoteza. Baba, tufanye na wewe. Bariki kila mmoja aliyeko hapa, somo hili liweze kuwa la faida kwake. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina.
Neno la Bwana linasema wazi jinsi ya kuwa na uhakika wa fedha yako. Yaani uweze kuwa na uhakika na fedha yako kwamba hii salama. Na yule ambaye anakupembeleza ni Yesu. Anataka mfanye biashara na yeye. Anataka mlime na yeye. Swali la kwanza, ni wangapi mko hapa? Ili nisiharibu saa kuwaeleza habari zake na huna habari. Ni wangapi mko hapa ungetamani mfanye biashara naye Yesu? Kama unatamani kufanya na Yesu biashara, je, ungetamani mlime na yeye? Anakusihi muweze kufanya biashara na yeye, mulime na yeye. Na ndivyo akasema, tazama, nimewapa kila mche, aliambia Adam na Hawa. Hicho ni kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 20. Nimewapa kila mche wa mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote. Aliweka Adam bustani ya Edeni. Biblia inasema aliwekwa aitunze, ailime. Halafu fungu la 29 Mwanzo 1 akasema namna gani? Wale mnaweza kusoma, unaweza kusoma ukiwa hapo. Alisema nini? Yaani anasema kila ambao una nini? Ambao una matunda yake yana mbegu vitakuwa ndio. Huyu mwenye kupewa miti na matunda yote yale alipanda hata moja? Huyo ni Adam. Na ukijibu ujibu kama tuko na wewe. Huyo ni Adam, alikuwa katika shamba la Edeni. Alipanda mti hata mmoja? Alipewa shamba limejaa matunda na akaambiwa ni chakula chake. Huyo huyo alipea Adam ndiye anakusihi mfanye na yeye. Ndiye anakusihi mlime na yeye. Sababu watu wengine masikini wanahangaika, wanalima mahindi inatoa kichwa ikiwa na futi 3.5, halafu inazaa hindi lenyewe, unaona msogoro wote ni inchi 4, halafu anajaribu kuvuna ni nusu gunia. Maana unalima peke yako, na unalima na amekusihi umekataa. Wadudu wote wanaingia kwa shamba lako, wote wanakula na hamukupanga nao. Ukilima hawaku wako, ukinunua mbegu hawakununua, ukifanya kazi kwa shamba wadudu hahusiki. Saa ya kula wanatangulia kabla wewe. Ndege wa angani wanakuja wakati umepanda tu, na ndege wengine mpaka panya zikiwa zote kwa mchanga wanafukua mbegu wanakula. Na huwezi kwenda kwa chifu, huwezi kwenda polisi, wanakula. Na ukipanda tena wanafukua, wanakula. Utawapeleka wapi? Halafu zote, hata mahindi yakimea hivi, wadudu wameingia wanakata. Mahindi inatobolewa mashimo, mahindi inakatwa. Wanyama wengine wadogo wadogo wanaitwa mungusi na twingine kanakatia mahindi pale chini kwa magoti. Halafu mchwa wanatokea, wanafyeka ukiona, na miti yako ya matunda inaliwa. Na inaliwa ukinyamaza, maana kama kuna mahali wewe ni giza ni hapo. Unaweza nunua dawa, unaweza nyunyiza, ujui unanyunyizia nani. Mchwa haijui dawa ni nani. Mungusi kanatoka kwa msitu huko, kanakuja hapa kanafyeka mahindi na kanakula. Ndege yako kwa miti na wewe unanyunyiza hapa. Mahindi yako tayari na yako mbichi. Ndege ndio wa kwanza kujua kama yameiva. Na hakupanda, hakulima. Unafanya kazi ya bure mwanadamu. Wacha nikuhakikishie, unafanya kazi zero. Ndege watakula mahindi ya kutosha. Mchwa atakula na wadudu wengine wote. Na ingine unadhani mahindi yameoza, si kuoza, kuna wadudu wako ndani wote wanakula. Na Yesu anakuita na kuambia anataka. Ndivyo hapa alimwambia Adam na Hawa kwamba amewapatia, lakini kando na kuwapatia waweze kula kila kitu. Sasa anasema sisi tu, semeni sisi tu, sisi tu.
Mungu ukipatana naye atakufanya uweze kuwa wakili, na mali hizo hujue wewe hauna kitu chochote, mali zote ni zake. Na ndivyo anasema katika Mwanzo 2:15, anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Adam ndiyo mtu wa kwanza kulima duniani, na nikutangazie leo, dunia hii ilikuwa shamba la mzee mmoja na mke wake. Dunia yote kuanzia Amerika mpaka Australia, kwenda wapi mpaka Afrika yote, Tanzania ikiwa ndani na haikuwa mtu. Dunia yote ilikuwa shamba la mzee mmoja aliitwa Adam. Title deed inakaa na Mungu mpaka leo. Na Adam alipopita, Nuhu akawako, ndio wanasifiwa wazee walioshika dunia wakiwa na hati miliki. Lakini ukweli walipewa na Mungu, mwenye hati miliki ni Mungu mwenyewe. Sasa hapa angalia, ni kabustani ka Edeni kamejaa matunda ya kila namna. Adamu akaambiwa, nimekuweka ndani, lima, tilia maji, tunza, kula aina ya matunda. Adamu hakupanda mti hata mmoja. Miaka 930 ile aliyokaa, alipoasi, mengine alienda huko nje kujishughulikia, anaenda huko kutafuta chakula wakati alipofukuzwa. Lakini neno la Bwana linasema Zaburi 24 nalo fungu la kwanza linasema nchi na sema kwa nguvu, nchi na nchi hii ni mali ya Mungu. Dhahabu zote watu wanaenda wakichimba madini, mtu akiwa na tupesa kidogo kiburi inainuka. Mafuta yote ambao Waarabu wanauza dunia nzima, kila mahali utakuta, yote ni mali ya Mungu. Na wanadamu wote walioko duniani ni wa Mungu. Na tangu siku ya kwanza Adamu alikaa duniani mpaka leo, dunia haijachoka, mchanga haujachoka kutoa mazao. Wanadamu wanakula, wanyama wanakula, wadudu wanakula, ndege wa angani wanakula. Ndivyo anasema katika Kumbukumbu 8:18, anasema namna gani? Soma. Bado, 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 soma kwa mpango. Bali yeye ndiye anayekupatia nini? Ya kupata nini? Yeye ndiye anakupa nini? Ninauliza hivyo ili wale wanaongea huko mujibu. Yeye ndiye anakupatia nini? Ya kutafuta nini? Sasa geukia mwenzako, shika yeye, mwambie Bwana ndiye anakupatia nguvu ya kutafuta utajiri. Ukiona mtu ni maskini, wacha nikuhakikishie leo, ukiona mtu ni maskini na hata ukimpima hivi ni kama hana namna. Maana kuna mwingine huwa amejifungia mbele na amefunga nyuma. Maana mbele ikifungika unaweza vuta yeye na nyuma, umutoe na mlango wa nyuma, umuteremshe, uache ile, ndio umlete kwa mlango mwingine atokee. Lakini kuna wengine hujifungia mbele, amefunga nyuma, amefunga kila pande na juu amejifunikia hako hapo. Mtu wa aina hiyo ambaye hana namna na uzuri hafi. Mungu anampa tu chakula kidogo anakula. Kuna mtu ukimwangalia kiatu hakipo, mguu unaangalia ni kama inakaribia kama maganda ya miti mguu wenyewe. Halafu viatu amevaa ingine ambao huvaliwa na gari, ambayo ni tairi zenyewe za gari. Tairi zenyewe za gari ndio zimekatwa, anatembelea kiatu kizito kirefu. Halafu ukimwangalia mwili alioga lini? Na unashangaa maji iko wapi? Maji iko lakini ndani ya kichwa hana plan. Sasa huyu ukimwangalia unauliza, hata ukijaribu umugeuze kama mahindi ya kuchoma, hawezi iva, haelewi, amechanganyikiwa. Lakini neno la Bwana linatuonyesha watu wote, ikiwa wadudu wanakula, ndege wanakula, ndege wa angani hawalimi.
Hawalimi kabisa wala hawapandi, lakini wanalala wameshiba. Hata saa hii tuko hapa, saa hii hii, niambieni nani wamekula chakula cha jioni? Inua mkono. Wale mmekula chakula cha jioni, inua mkono. Hamjakula, lakini mna uhakika mtakula. Mna uhakika mtakula? Na wauliza ninyi, mna uhakika mtakula chakula cha jioni? Ni wangapi mko hapa na uhakika mtakula? Na wale hamna uhakika mnainua mkono nusu, maana ni ya kubahatisha. Wale mna uhakika mtakula chakula cha jioni. Lakini wacheni waambie, ndege wenyewe wako kwa viota zao walishakula. Ndege wameshakula chakula cha jioni, na uzuri wameshiba na watoto wao. Na hata saa hii kukinyesha mvua kama ile ya Nuhu, hawatabebwa na gharika, maana wote hulala kwa orofa. Mwanadamu anahangaika hapa duniani, anatembea duniani akilala mchangani duniani, anakula chakula inayotoka kwa mchanga, halafu atakula saa 3 ya usiku, na kesho mpaka atafutwe vile ataamushwa, maana mahali amelala ni kama gogo la mti. Wanadamu wamechanganyikiwa na maisha. Ndege wanamsifu Mungu jioni na asubuhi, asubuhi na jioni. Inaitwa unamkuta yeye ako na family worship, ako na katoto kake hapo. Ndege anaimba akiwa hapo, na katoto kanaimba, kanafundishwa kuimba, ili kakiwa kazima kakienda katajenga kiota, naye katakuwa kanaimba hapo. Yani family worship. Mwanadamu haombi jioni, mwanadamu haimbi, maana hata chakula ni ajali, na atakula saa 5 ya usiku. Halafu vitoto vyake havijui saa ya kuomba, hata wimbo havijui. Asubuhi anaamuka kama ajali na anaenda. Wakati inasema kwamba unapaswa kumkumbuka, mkumbuke Mungu. Mpendwa, mkumbuke Mungu. Mkumbuke Bwana Mungu wako ambaye ndiye akupae nguvu na uwezo wa kutafuta utajiri. Hata hizo nguo uko nazo alikupatia pesa ya kununua. Kale kanyumba unaishi anakulinda, na usiku na mchana anakulinda. Utasahau namna gani? Alafu anasema kwamba amekufanya kuwa wakili ulinde mali zake. Kisoma kitabu cha Kamusi inakuelezea, ambayo inasema mtu atendaye kama msimamizi wa fedha na mali kwa ajili ya mwingine ndiye anaitwa wakili. Sio wakili roya, lakini wakili ndiyo steward wa kutunza mali ya Mungu. Mungu mpaka leo angali anatafuta duniani watu ambao watakuwa tayari kutunza mali zake. Na alipoangalia na anaangalia wanadamu ili aweze kuwabariki. Wakorintho wa kwanza 4 fungu nalo ni la pili nasema hapo tena, inayotuhitaji katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu, iweze kuwa wakili wa mali za Mungu. Na ndio hapa ndio ningependa niweke mkazo, sisi tu mawakili wa karama ya Mungu ya upendo. Mungu anataka uweze kuwa wakili wa karama ya Mungu, wakili. Na hiyo ni kusema namna gani? Ni Warumi 12 fungu la kwanza. Nasema basi ndugu zangu, sema, hebu someni tena. Kila mtu anajua kusoma. Hata yule hujui kusoma, fanya mdomo hivi, kila mtu anaona ni kama unang'ang'ana na kitu. Haya, tusome, twende pamoja basi. Neno la Bwana nasema tutoe miili yetu, maana sisi tumefanywa hapa, inasema tuwe mawakili wa karama ya Mungu na upendo. Karama ya Mungu. Kila mtu hapa umebarikiwa, una karama ya Mungu. Unasikia hata vile unajibu amina. Una karama ya Mungu. Mungu amekupa talanta za ajabu.
Una kipawa cha pekee. Kila mmoja hapa ana kipawa. Haleluya. Hata wale mnaniangalia kutoka nyumbani, una kipawa na Mungu amekupa talanta. Una uwezo mkubwa mno. Wale mmesoma biology, inasema kila mmoja katika brain zake uko na 12 billion brain cells. Yaani hizo cells zinasaidia ubongo wako kufunction. Yaani vile ulivyo, acha nikuhakikishie leo, mtu asikudanganye ulizaliwa jinga. Hakuna jinga, jinga zote ziko nyumbani. Na ukitaka kujua, ukitaka kujipima kama wewe ni mwerevu, usisumbuke. Fika nyumbani, chakula kiwekwe mezani. Ukiona unaona ndio ile, unachukua unaweka mdomo. Elewa umepita mtihani wa kwanza, wewe si jinga. Kama unajua kula na unajua mdomo iko wapi, ukiona ukishamaliza kula unaweza amka ukanawe. Elewa wewe si jinga. Ukisikia watu wanaongea unawasikiza, elewa wewe si jinga na si kiziwi. Usikubali mtu akuite mjinga. Wapendwa, haleluya. Mungu alikuumba ukiwa wa pekee na wa thamani sana. Kasoro ni wewe haujui. Wewe ni wa thamani. Nasema toa mwili wako uweze kuwa dhabihu iliyo hai, maana Mungu ameinvest ndani yako. Na wacha nikuambie neno kabla sijakumalizia neno hili kwamba usijaribu kuharibu saa hata dakika moja kwa watu ambao wanakusengenya, maana hiyo ni mbegu ya masengenyo na wewe si mbegu hiyo. Usijiingize kwa mbegu isiyo yako. Na mtu akikuita umbwa, usijaribu kuonyesha dalili kama umeitwa kitu, maana hata wewe enda kwa kioo, ujipime kwa kioo, ulize nina mkia? Hakuna. Alafu ulize nina masikio marefu? Hakuna. Ufungue mdomo uone meno yako ni marefu kama ya umbwa? Hapana. Una miguu minne? Hakuna. Kwa hivyo yule ndiye ana kasoro ya kuona, maana alipokuona aliona ni kama umbwa, lakini si wewe. Kwa hivyo makosa utakaofanya duniani ukiitwa umbwa, makosa utakaofanya ni kubweka. Ukiitwa umbwa na wewe ubweke, yule mtu yuko right, ako kweli, na hata kesho utaitwa punda, halafu utakimbia kama punda na mizigo. Kataa kwa jina la Yesu. Never waste your time with rumor mongers na watu ambao wanaendelea na forojo. Hizo ni mbegu za forojo. Wewe elewa, wewe ni partner na wa Mungu. Unafanya kazi katika state house ya mbinguni. Na kama unafanya state house ya mbinguni, kwa nini uharibu masaa yako na tumutu vya kijijini ambao tumechanganyikiwa, ambao tuko gizani, uharibu saa? You have no time. Mwambie aliye karibu nawe, hauna saa ya kuharibu. Ndiyo inasema toa mwili wako uweze kuwa dhabihu iliyo hai, ambayo kweli unatokea ibada iliyo hai, dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hivyo sasa soma hapo chini, sisi tu, sema sisi tu, sisi tu, hapo chini ya saa, sisi tu wa kitu gani? Wa wakati. Wewe sisi tu mawakili wa kitu gani? Wa wakati Mungu anaotupatia. Wewe mwenyewe tunza your time, tunza wakati ambao ndio sababu utakuwa maskini kama huelewi. Mungu amekupa wakati duniani. Na wacha nikuhakikishie, Mungu amekupa wakati na amekupa wakati na uweze kujua. Basi Bwana utujulishe kuzihesabu siku za miaka yetu, tujipatie moyo wa hekima. Mungu anasema wakati ambao umepewa duniani, hiyo ni Zaburi 90 fungu la 12. Fungu la 10 linasema utakaa miaka 70, na kama una nguvu miaka 80. Siku za miaka yetu, Biblia inasema, Daudi anasema siku za miaka yetu ni miaka mingapi? Sema haraka. Sema haraka, siku za miaka yetu ni miaka mingapi? Na hiyo isikuweke baridi. Kama una miaka 69, Unaona ni kama umebakisha mwaka mmoja uende, na hiyo itakufanya utakaa umenuna, umekasirika. Kataa kwa jina la Yesu, amina. Bora tu uwe partner wa Mungu mwenye time. Haleluya. Uwe partner wa Mungu mwenye time. Na yeye fungu hili nasema, basi Bwana utupatie moyo wa hekima, tujifunze kuzihesabu siku zetu. Sasa nataka nikupatie formula ya kuhesabu siku zako na miaka yako, ndio uweze kujua are you active, we upo ama ulikwama. Usingojee watu. Tulikuwa na rafiki mmoja tukiongea zamani miaka michache, akasema nakwambia siku moja nitakapoenda na njia nikute pesa katoni nzima imeangushwa hapo, nitajenga nyumba ya ajabu. Nikamwambia utakufa ukingoja pesa ya katoni, itakuwa imeangushwa na mjinga gani hapo? Akaniambia wezi wataimba kwa bank, wakikimbizwa wakitoroka, gari itakuja zitaangushwa. Nikamwambia unabii wako ni wa usiku wa manane, na usijaribu kuongea maneno kama hayo, maana hayaendeshani na miaka yako, hata na kimo chako, hata na kichwa chako. Ni wajinga gani watakuangushia pesa? Hata sio tu pesa, hata machungwa yenyewe yataangushwa na nani yaache? Ni ng'ombe tu anaweza kukuachia kitu fulani njiani, lakini elewa mapema, hakuna mtu atakuachia, hakuna mtu atakuangushia. Mambo formula 6. Formula ya kwanza, Mungu ameinvest Disemba 31, Disemba 31 aliweka kwa akaunti yako siku 365. Nasema basi Bwana utufundishe kuzihesabu siku za miaka yetu. Disemba 31 jioni, Mungu alideposit kwa akaunti yako ya maisha siku 365. Hata kama hujui kwamba aliweka useme amina, lakini aliweka siku 360 ngapi? Sema kwa nguvu, 360 ngapi? Na hiyo alipoweka akakwambia, mwanangu, tumia hiyo, utakuwa wakili wa masaa. Hapo hapo kabla hujamwambia amina, yeye mwenyewe akakuwekea miezi 12, akakwambia mwanangu, hata hiyo tumia. Niliwaeleza hiyo, akwambia Disemba 31 tukiingia mwaka wa 24, Mungu aliweka kwa akaunti yako miezi 12. Wapendwa, nataka nikuulize, umetumia miezi mingapi kufikia saa hii? Tena unijibu haraka, ni 12. Umetumia ngapi miezi mwaka huu uishe? Umetumia miezi mingapi? Miezi 10 umekula yote, umemaliza miezi 10, imebaki ka kitu kidogo miezi 10 iishe, na unangojea kura hiyo ingine 2. Muulize aliye karibu nawe, unangojea kura hiyo miezi ingine 2? Swali la kwanza, umemaliza siku 365 ya miezi, katika hiyo miezi 10 umekula yote. Swali la kwanza, umefanya nini ya maana? Na ndiye anasema mkumbuke Mungu, mkumbuke Mungu muumbaji. Ndiye amekupatia nguvu ya kutafuta utajiri. Miezi 10 umemaliza. Miezi 2 uko tayari unang'ang'ana nayo, ndio ukule yote. Na unapomaliza kula miezi yote, hauna shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Halafu siku 365 haiko mbali, Disemba ifike ndio uanze kuomba Mungu tupatie nguvu ya kuingia mwaka mpya. Ukafanya nini na hiyo nguvu? Hii yote umemaliza, umekula samaki, umekula kuku, umekula ng'ombe, umekula mbuzi, yote umekula vitu, umekopa pesa ya wenyewe, na ingine umekula vitu dukani, na umegundua mwenyewe anakuuliza, umehamisha njia, unapitia njia hii ili msikutane na mwenye duka. Sasa angalia ile vitu Mungu ameinvest ndani yako. Siku 365 akainvest siku hiyo hiyo miezi 12. Amina. Siku hiyo hiyo akainvest majuma 52, 52 weeks. Akwambia mwanangu, hata hii tumia.
Siku 365 akwambia tumia. Miezi 12 akakwambia mwanangu tumia. Halafu saa hiyo hiyo deposit ya tatu akakuwekea miezi majuma 52 baada ya miezi 12 akakwambia mwanangu tumia. Hizo ni deposit ngapi? Deposit ngapi? Za wewe na familia yako ama yako peke yako? Wale hamfungui mdomo, ni yako peke yako ama ni yako na familia? Wewe peke yako. Alafu akaongeza deposit ya 4, akakuwekea masaa 8,760. Akakwambia mwanangu, hata hii tumia. Ndio unaona masaa yakiwa mengi, unaamua unaenda kuona Daktari Devota, unaenda kwake ati unaenda kumtembelea. Nimeamua leo nije nikaakae hapa kwako. Umeamua ukaakae. Watu wa aina hiyo mimi huambia mapema, kama hauna kitu cha kufanya usije kufanya hapa kwangu. Kaa huko kwako na wakati wako ukamalizie huko. I'm always very busy, maana kama sina la kufanya kuna lile nitafanya mwenyewe, la sivyo nitasoma, la sivyo nitalala. Wewe ukija hapa unakuja tu, haunielezi ya mbinguni, unanieleza ya wanadamu. Kwa nini unajichafulia? Watu wa aina hiyo wanaitwa time robbers, ni wezi wa wakati. Na ukitaka kuwa masikini, okota okota hiyo watu, okota okota. Watakuja na hadithi haziandikwi kwa vitabu, wala haiwezi kuandikwa kwa gazeti. Jihadhari zaidi mpendwa. Anapokuwekea hiyo, baba akakuwekea masaa 8,760, halafu baba akakwambia mwanangu, kana kwamba hiyo ni deposit ngapi nimekuambia? Deposit ngapi? Deposit ya tano akakuwekea dakika, akakuwekea dakika 525,600, 525,600. Akwambia mwanangu, nataka niwe partner na wewe, hizi dakika zote nimekupatia, mwaka mzima tumia, mwaka mzima tumia, mwaka mzima tumia, mwaka mzima tumia, mwaka mzima tumia. Oh, ungali umefunga mdomo, mwaka mzima tumia. Mungu amekupatia masaa, akakupatia madakika yote. Deposit 5 akakwambia tumia. Halafu ya mwisho anakuambia mwanangu, na kuwekea deposit ya mwisho, anakupa sekunde 31,536,000. Sekunde hizo nakwambia mwanangu tumia, mwanangu tumia. Sekunde ngapi? Kwa wale mnaandika, Mungu awabariki, maana sekunde milioni 31 hutashika. Maana lakini maana kuna wale huandika kwa kichwa. Tuendelee kesho nikiuliza utagundua hata majuma hajui ni mangapi. Lakini Mungu anakuambia nataka niwe partner wako. Haleluya. Haleluya. Ndio unaona Mungu moyo wako hajakubali uchezewe na mtu. Haka kamashini kako hapo kanapiga damu tu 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 mara 72 kwa dakika. Na akafanywi service kwa hospitali yoyote ama kwa garage yoyote ama kwa fundi wa mbao yoyote, na kanapiga tu tu tu. Na wewe unadhani ni haki yako kapige. Wacha nikwambie, kakisimama tu hivi, hakuna tu tu tu. Kasimame tu hivi, maisha yako yote yanabadilika, majina yanabadilika. Badala ya kuitwa Njuguna unaitwa maiti. Saa hiyo hiyo jina linabadilika. Na mahali unaenda kukaa, unaenda kukaa mahali kuna watu wa aina yako ambao wote hunyamaza bila kuongea. Hako unasikia tu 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 tu. Unapoambiwa mkumbuke Mungu katika maisha yako, elewa anaposema awe partner wako mpendwa, kuwa partner wako anakuelezea ni kwamba siku zako zinaisha. Unajua tunaishi masaa gani? Na ndivyo anasema, angalia saa zako, tunza saa, angalia wakati unao. Saa zako za kulala ni za maana, saa zako za kuamka ni za maana zaidi, saa zako za kuongea na Mungu.
Fanya budget ya saa zako. Time very important. Ukiona mtu ni masikini, muangalie uone anatunzaje saa. Wacha nikuhakikishie, masikini wote hawajui kitu kinaitwa wakati. Anaweza kuja aje hapo sokoni, wakae na wengine wa rika yake, waongee mambo ya soko, halafu waingie hoteli ingine iko hapo, waangalie nani atawanunulia chai, halafu wachukue gazeti la jana ama la juzi waanze kusoma. Yaani watu waliopotea tangu zamani. Na atakaa hapo mpaka saa 4 ya usiku. Na kuna mchezo wanaume hucheza inaitwa draft. Unasukuma hivi, yule anasukuma, huyu anasukuma hivi hivi, halafu ati nimekula yeye mpaka mwisho. Halafu ukishakula umepata nini? Na wanaume wamekaa hapo watano, na wengine wana ingine sijui inaitwa ajua, kuhesabu vitu na kuweka kwa shimo. Unahesabu, unaweka, alafu unaambiana mmeshindana. Hiyo yote utashinda hapo, mkono unahangaishwa. Badala ya huo mkono upelekwe kwa shamba, unaenda kufanya vitu hakuna. Ukikuta wanaume wa aina hiyo wakicheza ajua na wengine wanasukuma, si kupenda kwao, waombee. Walishapotea kwa sababu hawajabudget masaa yao. Budget your time. Ukibudget pesa, budget time. Biblia inasema utupe moyo wa hekima ili tuweze kuzihesabu siku za maisha yetu. Hiyo peke yake itakuonyesha sabato ya Mungu inapofika, Ijumaa jua limetua na mpaka sabato jioni hakuna mtu atakueleza la kufanya. Unafuata masaa ya mbingu, Mungu akiwa partner wako. Ukitaka kuwa masikini, ukitaka kuwa masikini, hapa inasema sisi tu mawakili, tena mawakili wa talanta anazotupatia Mungu. Wewe ni wakili wa talanta zile umepewa na Mungu. Sauti unayo nzuri, sauti unayo nzuri, hauimbi kwaya, ulitoka. Sauti unayo nzuri, hauendi kuhubiri, ulikwama. Talanta zimelala, na wewe unajua. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Ulikuwa mgonjwa jana, hukunywa dawa na hukwenda hospitali. Mungu akairisha hiyo budget, uko hapo umepona. Na asubuhi umekula, mchana ulikula. Na usipochungwa ile utaenda kula saa hii tukitoka ndio nyingi kuliko ya asubuhi na ndio nyingi kuliko ya mchana. Unakula mara tatu. Wakati wanakufa watu wanakufa kwa njaa, wewe unakula mara tatu. Tena unakula chakula cha watu wawili kama si watatu. Yaani ni kama ulitumwa kazi ukifika kwa meza, halafu baada ya kula kwa kitanda. Na ukitaka kujua kuna mtu amelala upande wa nje, ile sauti inayotoka hapo ndani inakwambia kuna mtu amelala hapo. Neno la Bwana linasema umrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake. Ndivyo anasema tena, elewa, zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, na ni takatifu kwa Bwana. Neno la Bwana linasema ni takatifu kwa Bwana. Chochote ulicho nacho, zaka ya Mungu ni takatifu kwa Bwana. Usihangaishwe na hiyo kitu inalia, maana hata ukihangaika hutaweza kuitengeneza. Sasa utakwama hapo katikati ukiisikia ikilia na hutasikia neno na huwezi kwenda kuitengeneza. Kitu kama hiyo ikitokea, never be disturbed. Amina. Ukiona mawingu yametokea na hauna mwavuli, unafanya nini? Unajipanga kabla haijanyesha. Na wewe elewa, na ndivyo neno la Bwana linasema wazi, zaka ni takatifu kwa Bwana. Mwambie aliye karibu nawe, zaka ni takatifu kwa Bwana. Ni kitabu cha Malaki 3 fungu la 10 ndio inasema zaka ni takatifu kwa Bwana. Neno la Bwana inasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mukanijaribu. Kwa hiyo asema Bwana wa majeshi, mujue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Anasema leteni zaka kamili. Hawezi kujua na hawezi kuchukua iliyo takatifu ya Mungu. Anasema yeye atakubariki na atawamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutoa. Linda, rudisha sehemu ya 10. Shamba lako, kila kitu, rudisha sehemu ya 10. Geukia aliye karibu nawe, umwambie usiwe mwizi wala mnyang'anyi, rudishia Mungu mali yake. Hata wale mko nyumbani mahali ulipo, kama kunayo zaka ya Mungu ambayo umetumia na sadaka yake, utume kwa mchungaji wa kanisa hili. Rudisha ya Mungu iende kwa mwenyewe. Na uzuri ya Mungu hailiwi. Hata ukila, wacha nikuhakikishie, hata ukijaribu kula, inakula mali yako yote. Utachukua hiyo zaka, utaenda utanunua unga, utakuja ukande chapati hapa, utengeneze upike. Halafu unapatia katoto 1.5, na baba yao wakanakula 3. Katoto kamekula laana 1.5, baba amekula laana mara 3. Na we maana ulikula nusu nusu ukipika, na unaongezea zingine 2 baadaye, umekula laana mara 2.5. Kwa hiyo nyumba mtakaa kama vita ya Baghdad. Na si kupenda laana, laana kwa baba mara 3, laana kwa mama ndiye amewaroga, laana kwa tutoto. Tutoto shuleni tunatokea namba 1 ama 2 kutoka nyuma. Halafu pande hii baba na fujo, na badala aje nyumbani amekwama njiani na amelala huko kwa Maria. Ile pesa ungeletewa zimeliwa huko. Na wewe hapa unashikwa unaumwa na kichwa, kizunguzungu kizunguzungu. Ukipima hospitali hakuna ugonjwa. Wacha nikuambie, mali ya Mungu haichezwi nayo. Chukua kamkono kako ni kadogo, chukua peleka mwenyewe kwa hiari kamkono kako. Lakini Mungu akiamua, kama unakataa kuleta, yeye anaamua atakuja kuchukua. Limkono lake linachukua ng'ombe zote na kondoo, vifaranga. Kuku anatoka asubuhi na vifaranga 9, akirudi jioni ako na vifaranga 4. Watano wameenda wapi? Watatu wameliwa na mwewe, wengine wamekwama kwa majani, wameliwa na wanyama wengine. Kamoja kamevunjika mguu, kako huko, katakufa usiku. Kuku amekuja na vifaranga 4. Halafu litoto lako nalo linalia usiku wote, na mwili ni kama liko kwa jiko, linapelekwa asubuhi. Mzee anachukua taksi hapo, analipa maelfu ya pesa kwa daktari, sindano siku 4, kila siku pesa yote ni ile laana ile ile ya Mungu haichukuliwi. Hapo inasema zaka ni 1 kwa 10, na ndio hiyo imechorwa. Na huwezi kuwa mwerevu kuliko Mungu. Elewa mapema, ni Mathayo 16:26. Kwani atafaidi nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Utamalizwa na utaisha, na utajiri wako utaisha na unakwisha. Elewa mapema, fanya partner na Mungu. Na anasema tukifanya na wewe biashara zote, mimi nitakuwa nachukua 1 kwa 10 na wewe unachukua 9. Ukikataa hiyo, basi anakuambia mali zote ulizipata duniani, na ukitoka utaziacha duniani. Ulizipata na utaziacha duniani. Elewa, ulikuja bila kitu na utatoka bila kitu. Ya nini uchukue dunia nzima na uende mahali nayo? Elewa, hata kwa jeneza lile utawekwa, si wewe utasema zile nguo utavaa, ni watu walio hai. Na utatolewa nguo, wacha vile unajifanya mungwana, utatolewa zote ukae uchi hapo, na unasukumwa hapo kama gogo la mti, halafu unavalishwa nguo kwa lazima, maana hata huelewi. Na huku ati ni tajiri wa saa ngapi? Na wale watu wanakuvalisha nguo akikuviringisha hapo ni tumutu tu, na tunakujua jina, unaviringishwa hapo ati na uko na degree. Wacha nikuhakikishie leo nikimaliza, dunia hii, hata kama wewe ni doctor ama ni profesa, Nawaambia kwamba certificate zako zote hazitawekwa kwa jeneza. Hazitawekwa. Certificate moja ya maana inaitwa birth certificate. Unapewa cheti cha kuzaliwa. Certificate ya mwisho inaitwa death certificate, certificate ya kufa. Hizi mbili ndio za maana. Ulizaliwa una cheti ndio, na kama hauna inatangaza vile wewe unaishi katika ulimwengu wa giza. Lakini ya kufa lazima, hutazikwa bila hiyo. Certificate mbili, hati mbili za maana. Hizi zingine zote elewa utaokota, na ukienda kaburini zitabaki kwa sanduku. Nguo zako zitagawanwa. Hiyo masuti yako inaenda, shati zinaenda, viatu, kila kitu. Ng'ombe zako zitakamuliwa siku hiyo hiyo, watakunywa maziwa. Naelewa, kabla hujakufa unagonjwa, unakamgonjwa, unapimwa na daktari, unaambiwa usitumie sukari, usitumie maziwa, usitumie mafuta, usile nyama. Unakula kapaipai saisi hii, halafu kauji nusu grasi, na kaugali unaambiwa saisi ya hii mkono kaugali. Unakula tu hapo kama masikini. Na vile vimutu vya kukamua vinakunywa maziwa nusu lita, na vinakula ugali nusu kilo. Yaani vinakula mpaka vinakula mayai ya kwako. Na wewe umekanywa sukari, mayai, chumvi, na ujue sasa hiyo umekanywa huko njiani unaenda, unaelekea kwa jeneza, unaenda, utaungana na watu wengine huko ambao wote mnaitwa maiti. Halafu sasa unalinga, angalia, ukiwa partner wa Mungu, yeye anakulinda na anakupa tumaini la milele. Tumaini la milele. Neno la Bwana linasema unapewa tumaini la tumaini la. Hesabu miaka yako ile uko nayo, halafu itoe kwa miaka 70, uone umebakisha ngapi, utuache. Hesabu haraka uone umebakisha ngapi, utuache. Lakini ukimfanya Yesu awe partner yako na anajua na anapendezwa, hata achilia rafiki yake kufa. Amina. Ndio uliona alienda kwa Lazaro akamfufua, maana ni rafiki. Na wewe hata kuachilia uhangaike kuhangaika. Amina. Angalia Yesu anacheka, wakili mwaminifu, rudisha kwa Bwana mali zote kamili. Ni wangapi jioni ya leo watasema, Bwana, nusu ya mali yangu na hapa masikini, na kama kuna mtu nimenyang'anya na mlipa mara 4. Huyo ni Zakayo alisema. Na wewe unataka kusema vipi kwamba uko tayari kuwa mwaminifu kurudisha mali ya Bwana, na kamwe kuanzia leo hutakuwa mwizi? Kama hiyo ndio ombi lako, simama. Kama hilo ndilo ombi lako, simama. Na ukiwa mahali umesimama siku ya leo, tunataka tufanye maombi ya pekee. Sitaita wezi, maana kila mtu anajifahamu. Elewa. Tunataka tufanye maombi ya pekee, tena ombi moja tu ya wageni wetu wote, wageni wetu wote wale wamekaribishwa leo na hata jana walikuwa wamekaribishwa na wako hapa. Na hata nimeshukuru na ninafurahi kwamba hata kuna pasta mmoja amekaribishwa tangu jana, amekuja leo. Amina. Pasta njoo, pasta njoo, kama uko hapa njoo hapa mbele tuweze kuomba na wewe, ili tuweze kuomba na wengine. Wageni wote njooni hapa mbele, njooni hapa mbele wageni wote. Usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi. Tuimbe wageni wote wakija. Usinipite Mwokozi. Wachungaji, wahubiri, njooni kupokea wageni.
Unapodhuru wengine
Njoo, njoo, njoo. Kama ulikuja jana mgeni na leo umekuja, wageni wetu njooni hapa mbele.
usinipite.
Njoo kila mmoja tuwakaribishe.
Bwana, Bwana, unisikie
Na wote ambao wanaamua kubatizwa, wanataka wabatizwe, njooni, njooni hapa mbele. Mama njoo, njoo bila kuogopa.
unapodhuru
wengine usinipite.
Tunapoimba wimbo huo, ngoja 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 ngoja.
Kiti chako cha
Ngoja rafiki, ngoja. Tunapoimba fungu la pili, ngoja kidogo.
rehema na
Uzuri ndio gari kiguruma inaenda. Tunaimba, tuimbe tukiwa hai, tuimbe. Tukiimba kifungu cha pili, kiti chako cha rehema. Wote ambao mko tayari na mnaomba mbatizwe, na unataka Yesu aweze kuwa partner wako, unataka utayarishwe, na kama wewe ni mgeni, njooni hapa mbele. Na wewe umesimama huko, angalia kama ni mgeni yuko karibu nawe ama ni mgeni wako umemleta, shika yeye mkono, muje hapa mbele. Twende sasa, kiti chako cha rehema, bila kuweka mic karibu na mdomo, tuendelee.
kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Bwana, Bwana,
Naomba. Nani mwingine amebaki huko uweze kuja tuombe?
unisikie unapozuru wengine, usinipite. Sina cha kutegemea ila wewe tu. Uso wako uwe kwangu na kuabudu. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Wewe tu umfariji, sina mbinguni wala duniani kote wala mwingine. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Asante sana. Pasta wetu yuko hapa, pasta wetu mgeni, tuseme nini? Na Wakristo wapendwa wa Mungu wako hapa, wamealikwa na wenye kualika wako nasi, tuseme nini? Wote ambao mumealika wageni, Mungu wa mbinguni awabariki. Pastor Nguza utaomba mkiwa na Pastor Bomani, na wakimaliza Pastor ataelekeza vile watapewa zawadi. Our rescue team, mnafanya kazi ya maana. Mungu wa mbinguni awabariki. Muwe tayari, na kama vitabu ziko za kuwapatia watapewa.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu wa mbinguni, Mungu muumbaji wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, wewe ambaye uliweka sayari mbalimbali na ukaziendesha kwa mkono wako mwenyewe, ukaweka watu ndani yake na viumbe wa aina mbalimbali, na katika sayari yetu hii dunia ulituweka sisi.